Yes, another beautiful day kama kawaida kwenye MIC naitwa Chance TZ Day. Hapa ni Uni Media kwenye YouTube. Unaweza ukasubscribe pale, lakini pia ukigusa kengele na kutana notification tayari kabisa kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuwekea kule kwa ajili ya kupata exclusive interviews kama hizi hapa ambazo tunakuwekea moja kwa moja. Sasa jambo ambalo inabidi ulifanye la msingi sana ni kujua kwamba mtaani pia kuna vipaji vingi sana ambavyo lazima viibuke na watu waweze kuviona, na muziki mzuri siku zote lazima unajionesha tu kwa watu. Sasa kama kuna muziki mzuri, sasa kwa nini mtaa usiupokee? Lazima upokee, au vipi? Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji alafu tunavileta juu, na ukishavifikia sasa wewe kuviona ndio unakuja kutuambia yes, tupo kwenye point, alafu tuna mada kitu kama hivyo, au vipi? Niko na washikaji zangu ambao wako mtaani of course na wanafanya muziki, na muziki wao ndio wameshaamua kuwa maisha yao, na of course ukishaamua kuingia kwenye industry ya entertainment lazima uamue kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi, na ukishaamua kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi, obviously lazima watu wavikubali na watu wavipokee kwa mikono miwili, au vipi? Sasa hapa niko na timu kubwa. Yaani nilipofika hapa kanambia kuna msanii, kuna manager, kuna producers. Sasa kila mmoja hapa leo tutapiga story afu tujue anafanyaje fanyaje issue zake na rotation yake ya watu wake, lakini pia kwenye michongo ambayo anaifanya iko vipi na mastori gani ambayo yako ya siri kwake, au vipi? Niko na msanii hapa, atajitambulisha anaitwa nani, alafu mastori mengine yataendelea, au vipi? Mzee wa kazi, vipi?
Kama kawa ni aje babu?
Zuka, uko fresh kabisa.
Kama kawa. Tuko fresh.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa FICE, msanii wa Bongo Flava. FICE, FICE.
FICE, au vipi?
Yeah.
Wewe ni unaimba muziki gani? Aina gani ya muziki labda kwenye Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava imegawanyika?
I say yani mimi napiga zuku, yani nachanganya tuseme. Unajua Bongo Flava, unaposema Bongo Flava ni mziki wote yani wa Tanzania, yani wote ambao msanii anaweza kaufanya na ufanya ni Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nafanya Bongo Flava.
Au vipi?
Yeah.
Sasa labda unitambulishie watu ambao uko nao karibu, mkono wako wa kushoto nani?
Yeah, bwana hapa ni bosi wangu, meneja ambaye anasimamia movement zangu zinavyoenda zote, ni meneja wangu anaitwa Rahman Maluka.
Au Man Maruka.
Rahman Maluka.
Au vipi? Tutapiga naye story hena au kwa wengine?
Yeah. Yeah, hapa niko na producer wangu anaitwa Flammable. Mzee wa mikono.
Producer Flammable. Yule kule.
Novex, yule anaitwa producer Novex.
No vex.
Yeah man.
Bwana yule mchizi amevaa miwani afu anasema tunaovaa miwani kwa na akili sana. Ndio.
Ewane, ewane.
Wewe jamaa inawezekana kana matali sana kwenye kugonga mavinanda yale.
Yeah, namkubali yuko vizuri. Yeah, chemistry zetu zinaendana, tunafanya vitu vizuri. Yeah, yuko vizuri. Yeah.
Mimi nitapiga naye story baadaye alafu tujue issue zake zinaenda vipi. Sasa mzee, naomba unieleze labda historia yako ya kuanza muziki ilichipukia wapi?
I say historia yangu ya kuanza mziki, unajua yani katika maisha ambayo tunaishi hatuwezi tukajua siku gani ambayo tumefikiria kufanya mziki. Lakini tunajikuta tu tupo kwenye mziki kwa sababu mziki ni hisia. Sawa. Kwamba nakumbuka niko darasa la sita. Mimi nilikuwa sio mwimbaji. Ya, mimi nilikuwa ni mtu wa kudance dance, napenda sana masuala ya kucheza cheza, kucheza cheza, lakini mwisho wa siku najikuta napenda tu mziki, kusikia, kucheza, kucheza. Kwa nini sijaribu huko kwenye kuimba napo naweza labda nikaweza. Nikaingia kwenye kuimba. Kwenye kuimba kidogo kidogo kidogo. Mwisho wa siku nikajikuta nafanya mziki na ninachokifanya watu wanaelewa. Bwana, kumbe unaweza ukafanya hata huku. Huku unaona kama muda unapotea kwa sababu vikundi vya kudance viko vingi, alafu ukiangalia mko wengi, kwa hiyo chochote kinachokuwa kinapatikana kinakuwa kinapitia kwa watu wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikupa uendelee kama ni swala la mziki. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa na bwana nifanye tu mziki kwa sababu watu wanapenda, nafanya kitu kizuri. Ah, fresh, nikaona bwana nifanye mziki.
Okay, let's start kwenye issue ya kudance. Umeniambia ulikuwa na dance kipindi hicho, sasa mpaka sasa hivi kwenye kudance tumekaaje?
Ah, I see. Unajua nahisi nimepasusa sana. Nimepasusa sana kwa sababu nimeegemea sana kwenye mziki, najifunza vitu vingi, muda mwingi niko studio nafanya kazi, kwa hiyo hata kwenye kudance napo sio sana, lakini kidogo kidogo nipo.
Kidogo unagusa. Kwa hiyo baadaye mimi bwana, baadaye mimi nitataka tupe hata nanili mbili tatu tuone kama anaweza kuvunja vunja au inakuwaje, sio?
Yeah, kidogo kidogo. Haina shida mwanangu.
Au vipi?
Fresh.
Sasa okay, let's take back kwenye muziki wako sasa. Mpaka sasa hivi labda umefanikisha kufanya ngoma ngapi ambazo ziko mtaani?
Yeah, mpaka sasa hivi nimefanikisha kufanya ngoma at least kama video mbili, audio 4.
Video 2, audio 4. Big step. Okay, kwenye audio 4 ni audio za namna gani? Audio zote tayari zishafika mtaani ama kuna audio ambazo ziko bado kabatini?
Audio, yani hizo 4 yani ni official release tayari. Kwamba zote nimeshaziachia hizo 4, lakini kama nyingine zipo nini fresh, lakini hizo audio 4 yani kwamba pamoja na video zile mbili. Mbili nimeshoot hizo audio, mbili ndo bado sijashoot.
Ngoma yako ya kwanza kabisa
Ngoma yangu ya kwanza nilifanya Wasafi.
inaitwaje?
Dance for me, Dance for me.
Producer alikuwa nani?
Producer Lizer mwenyewe.
Lizer alisimama. Kumbe mzee, unawezekana ukawa na madini mengi sana, alafu bado vijana wangu mtaani ama wananchi bado wanajiuliza vijana kama wako wapi, eh? Siri ya wewe kwenda kuamua kufanya kazi yako ya kwanza kabisa na producer kama Lizer, afu Lizer tunajua ni wanamuitaga magic fingers au vipi? Siri yako ilikuwa nini na ulipata udhubutu gani wa kuweza kumfuata Lizer na kufanya kazi?
Ya, haikuwa rahisi kihivyo, lakini kwamba before kuanza kufanya naye kazi alikuwa ni mtu ambaye ni blaza, yani ni blaza. Kwa hiyo hata mpaka nilipofikia hatua ya kumwambia kwa blaza naomba tufanye kitu, haikuwa na ugumu wa hivyo. Kwa hiyo ikapatikana kwa staili hiyo, ndio maana nikaanza kufanya naye kazi.
Sio kwamba ulivyomfuata Lizer ulikuwa na wewe labda una ndoto za kutaka kuwa signed WCB, ile familia ulikuwa unatamani sana uingie mle ndani?
Mzee, bongo kwa sisi wasanii hakuna msanii ambaye alikuwa ana ndoto kama hiyo. Kila mtu anatamani. Anatamani aone yani, anatamani awepo katika ile sehemu. Kwa sababu ni sehemu kubwa, ni brand kubwa, watu wote wanaangalia pale.
Okay, ukupata hofu mara yako ya kwanza kabisa unaingia booth bwana, unaingia kurekodi bwana, hii ndio ngoma yangu ya kwanza naingia kurekodi sasa kwa mara ya kwanza kabisa, nataka nijue ile experience yako ilikuwaje ukiwa booth.
Yeah, ilikuwa yani tuseme kwa sababu kabla sijafanya kazi Wasafi. Ya, nilikuwa niko studio tena washikaji home zile nini, unajua. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kipo kila siku kwenye maisha yangu nafanya. Kwa hiyo hata kama ilivyofikia hatua kufanya na yeye ilikuwa ni rahisi, lakini kidogo na changamoto kwa sababu ni mtu mkubwa, alafu ukiangalia ni production kubwa vile vile. Kwa hiyo kawaida kidogo.
Okay, wakati uko pale studio za Wasafi labda uliwahi kubahatika kukutana na Diamond Platnumz?
Nishakutana naye mara moja, nahisi mara moja hivi.
Kitu gani ambacho ulibahatika kuzungumza naye ama ulimuona kwa mbali?
I say ilikuwa ni ngumu kuongea naye. Ilikuwa ni ngumu na nilimuona tu kwa mbali, tukanisalimia tu basi.
Okay, kabla tujaendelea wanangu wanataka wapate ladha kidogo, hata mimi nataka nipate ladha kidogo, alafu labda vibe la kuendelea na story ndo litakuwa ni kubwa zaidi au vipi? Tupe ladha ya nyimbo yako ya kwanza kuachana hizi nyingine.
Yeah, man.
Nyimbo yako ya kwanza tutaka tusikie hata verse moja ya kwanza ilikuwaje?
Okay.
Ngoja nikushikie tu.
Okay. Jua ni wewe wangu tu, tena niongeze, tuwakomeshe macho juu. Temptation, temptation, no imagination. You are the one for me, dance for me. Yeah, kama hivyo man.
Sasa hivi inakuwaje sasa vipaji kama hivi hapa vikubwa yani vinakuwa viko mtaani mpaka sasa hivi hatuvioni mbali. Hivi inakuwaje? Ngoja kwanza nipige story na producer. Mzee, inakuwaje?
Ah, fresh issue vipi?
Mzuka sana.
Kama kawa.
Umekula cap kama mimi.
Ah, sema ndio hivyo, si unajua kidogo nini?
Ni officer sio?
Kiafisa kidogo ya.
Bwana, huyu ni msanii wako, labda wewe unawezekana ukawa unamjua A to Z kuanzia anaanza from the scratch mpaka sasa hivi alipo. Labda uzuri wake kama msanii wewe uliuona vipi? Labda unautambua vipi?
Ah, nachopenda kitu kimoja kutoka kwa msanii wangu ni kwamba tunavyokuwa tupo studio, labda tuna idea, producer anakuwa na idea ya beat, then ukamcheki, wewe mwanangu, kuna idea fulani ya beat hapa, vipi uweze ukafanya kitu? Lakini yupo very active yani, of course unajua kwamba anakwambia, "Ah, mwanangu, hiki kitu kizuri, hebu ngoja tujaribu kufanya kitu." Yani sio mtu wa kusema ah, hii mbaya, hebu tuache tufanye kitu kingine. Hapana, yani anatamani ya kufanya kitu kile kidogo kiwe kikubwa, kwamba da, mwanangu, ni bonge moja la idea, tujaribu kufanya kitu fulani, mtu angalie itakuwa vipi. Umeona? Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye anapenda kufanya vitu vingi, kitu kidogo anataka kiwe kikubwa.
Yeah, of course, na labda unavyopata idea ukiwa studio na ukamshirikisha yeye. Anakupa ugumu gani pale ambapo unahitaji wewe afanye kitu fulani alafu mnakuwa mnakinzana kinzana?
Yeah, of course wanasemaga hakuna mtu ambaye yupo kamili au kwamba wote hamwezi mkawa kamili. Kuna kukinzana kidogo. Kwenye kukinzana sometimes unakuwaga inatokea kwamba we producer unatamani hii beat mimi nilivyoiweka labda yeye aimbe hivi, lakini yeye naye anajiona bah, nikiimba hivi ngoma itakuwa fresh. Kwa hiyo kidogo kuna kuwaga kuna mkanganyiko tu mdogo fulani, ila sio kwamba ni mkubwa sana kivile, kwamba at the end of the day tunajaribu tukifanya hivi ninavyotaka mimi ita sound vipi, na ukifanya unavyotaka wewe ita sound vipi. Alafu mwisho wa siku hatuko wawili sisi, tuko wengi bwana, kitu kipi kizuri. Kwa hiyo tunashirikishana kitu kizuri tunakipitisha, inakuwa hivyo.
Okay, labda kwenye hit song zake nne ambazo amezisema ana audio, ana ngoma nne, let's say video mbili na audio mbili. Umehusika kwenye ngoma ngapi?
Hapo kuna ngoma moja nimehusika sana sana, kuna ngoma moja nimehusika, lakini hata hizi zingine nazo tunahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anavotoka labda anaenda kwa kama hivyo alivyoenda kwa Lizer, labda amepata beat anarudi, tunaangalia beat iko hivi, tunaimbaje bwana, hapa ukifanya hivi na kwa hivi, ule pia nao ni mchango.
Kwa sababu yeye kama yeye asingeweza labda kufanya kama vile. Kwa hiyo anakuja, bwana producer hapa iko hivi, the way Liza alivyoweka hivi, ametaka wewe utembee hivi, fanya hivi. Kweli mwisho wa siku tunashukuru Mungu, ngoma ikafanyika. Sema ndio hivyo, ila naamini watu watatufahamu ni nani. Yeah.
Ni kupitia hii watu lazima waelewe. Sasa nikuulize kitu kimoja kabla sijamgusa producer mwingine. Siku hizi kwenye muziki ama kwenye industry ya muziki, hasa kwa maproducer, kuna ile tendency ya kusample beat alafu msanii anakuja kumaliza kazi. Wewe kwa hiyo labda inakugusa kwa style gani? Ukuta nawe unapita njia hizo hizo za kusample beats alafu mwisho wa siku msanii anakuja kumaliza.
Tatizo kuna kitu kimoja waga ambacho kipo kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi ambayo katika namna moja au ni ngumu sana, sawa? Sampling ipo, copying ipo, na kuwa mtu creative ipo. Una sample beat ya mtu sawa fulani, lakini isije ikasikika ikaonekana kama ndo ile pale. Yaani unampa mtu taabu ajue kwamba hivi beat kama fulani. Sasa ile nayo inakuwa inasaidia. Unakuta sasa mziki ambao upo kwa sasa hivi una trend labda ni mziki wa aina fulani. Msanii naye atakuja, kuna ngoma fulani, ile ngoma ni nzuri. Kwa nini na mimi nisifanye kama vile? Mwanangu, hem tujaribu kuisample, tufanye kama vile, lakini na sisi tuweke vitu vya kwetu. Kwa hiyo sampling ipo, ni kitu cha kawaida. Unakuja kubadilisha, unaongeza creativity yako wewe mwenyewe. Kwa sababu tunakubali ndio maproducer wa zamani walikuwa wanafanya muda mwingi sana, mtu anakaa na create kitu, lakini industry bwana sasa hivi imebadilika. Umeona? Unaweza ukakaa uka create muziki wako ukaja kuleta, lakini katika industry haupo ule, au itachukua muda mrefu watu kukuelewa. Kwa hiyo at least uende kwanza na industry unavyotaka, then huku una create vitu vyako wewe mwenyewe. Mwisho wa siku ukishakaa kwenye mainstream, watu wamekufahamu, ukiachia vitu vyako haitakuwa ngumu kusogea.
Wacha tupite humo humo bwana. Maisha si ndio haya bwana? Au unasemaje ndugu zangu? Producer. Sasa mzee wa kazi, nataka tujue labda ugumu wa kazi ya producing na kuwa na chemistry na msanii iko vipi?
Ugumu wa producer ni kitu kimoja. Kwenye producer kuna kitu kinaitwa na mood, umeona? Huwezi ukatengeneza beat bila kuwa na mood. Ndio maana ukuta maproducer wengi, mwingine unakuta ni mlevi, mwingine ni mabangi. Ila muda mwingine ni kujiendekeza tu, sio kwamba pombe ndio italeta mood au bangi italeta mood. Umeona? Mood ni wewe jinsi ambavyo utakuwa vizuri. Na vile kingine ambacho kinaleta ugumu ni ushirikiano baina ya msanii na producer wake. Mfano, kuna msanii anakuja studio, anakuwa mwingine ana lugha mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo ile ushirikiano unakuwa hamna. Alafu na kutojua sehemu ya kazi yako. Mimi ni msanii, natakiwa niwe msanii. Umeona? Wewe ni producer, unatakiwa uwe producer. Uhuru wa katika kazi ndio unamaanisha. Ni hivyo. Mimi naonaga ni hapo tu.
Okay, na labda ni state ipi ambayo inakukata sana ambapo msanii anakuja studio alafu anakuta na mood ya kufanya kazi alafu yule msanii unakuta na anagota gota, anashindwa kwenda na kasi yako kwa muda ule, kwa sababu naamini producing nayo inakuwa ni ina muda wake na vibe yake. Bwana, muda huu nahitaji kufanya kazi. Sasa akija msanii ambao natamani akifika naye mfanye kazi alafu anakuzingua, uwe na kukata vipi hiyo?
Katika mood ni kitu cha kawaida. Umeona? Kwa sababu mtu ili mradi awe na mood safi, anaweza akatoka huko na stress, umeona? Na zile zile stress akatumia kuandikia nyimbo afu nyimbo ikaenda. Umeona? Kwa hiyo pale unampa uhuru na stress zake, unajenga uhuru na unaangalia kwenye feeling zake leo yuko vipi, tunatengeneza ngoma aina gani. Umeona? Alafu mwisho mnatengeneza collaboration nzuri, alafu unakuta kitu kinaenda. Ni hivyo.
Okay, na niko na msanii wetu hapa, labda wewe umehusika kwenye asilimia ngapi labda ama kwenye hit song zake zote nne ambazo amezifanya, mchango wako ni upi labda?
Mchango wangu somehow ni mkubwa. Umeona? Huwezi kusema mchango wangu ni mkubwa kwa sababu kuna effort zake, effort za company. Hii kama unavyoona hapa sisi ni company. Umeona? Tangu huko tunafanya kazi kwa pamoja. Umeona? Mimi kuhusika kwangu ni kwenye masuala ya kutengeneza frame. Umeona? Kutengeneza frame, tunaenda sehemu bwana, sisi tuna ngoma yetu hii hapa. Umeona? Tunatakiwa ifanye iende, ni kama hivyo. Ni frame. Alafu na chengine cha kuongezea kwenye masuala ya uandishi. Umeona? Mwanangu mwenyewe anajua. Umeona kwenye uandishi hapo wenyewe tunaelewa. Anajua mwenyewe.
Script writer, si ndivyo? Mzee anaonekana kwenye uandishi bado bado kidogo.
Hamna. Unajua unapokuwa unafanya kazi na company kama hivi, yani wewe sawa, mimi nina kitu changu ambacho nakifanya na kiamini kiko sawa. Lakini kuna mtu mwingine anaona kuna kitu fulani pale hakiko sawa. Kwa hiyo ndio uwage inakuwa hivi, mwanangu hapo kama ukiweka neno fulani itakuwa vizuri zaidi. Hebu ngoja tutoe, tunatoa tunaweka inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo sawa.
Na kwa fresh chemistry na iva au vipi?
Inakuwa fresh yani, inakuwa fresh sana. Yeah man.
Bosi, Manager.
Niambie.
Vipi mzee?
Kama kawaida.
Umepoa sana.
Hamna, niko fresh.
Sikia kijana wako anakusumbua sana mtaani, hataki kufanya kazi, anataka kulala, akae vijiweni. Kijana wako yuko vipi labda mtaani na ufanyaji wake wa kazi kiujumla?
Kijana wangu nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Nimepata kijana ambaye kidogo ana nidhamu, ana uwezo wa kunisikiliza vizuri. Umeona? Unajua sasa hivi wasanii wengi sana changamoto ni moja. Changamoto ya wasanii wengi sana sasa hivi bwana ni tuseme heshima. Sawa eh? Heshima, umeona? Ndio kitu ambacho kinawagharimu sana. Umeona? Ndio maana wengi sana wanakuwa waheshimu kazi yao wanaoifanya. Ndio maana wengi sana wanakuwa wanapotea kwenye mainstream. Umeona? Ya, iko hivyo. Kwa hiyo nashukuru kidogo.
Okay, labda kama manager una plani zipi ambazo umeziweka kwa msanii wako mpaka sasa hivi, kwa sababu anahitaji afike mbali, awe viral sana, awe na impact kwenye jamii. Mpaka sasa hivi kwa nafasi yake anavyojieleza anaona bado hajafika. Labda wewe kama manager una mipango ipi ambayo umeiweka kwa ajili yake?
Mipango iko mingi sana kwa sababu ukiangalia hadi fika sasa hivi tumeachia ngoma kama 4, sawa eh? Tuna video 2, tuna audio za kawaida 2 ambazo tumeziachia jumla 4. Hapo hizo ni ambazo tayari tumeziachia, sawa? Ukiangalia store yake, store bado ana ngoma nyingi sana, zaidi ya 10, sawa eh? Anazo ngoma nyingi sana, umeona? Kwa hiyo kikubwa hapa ni mipango ambayo tumeiandaa wenyewe, ni mikakati mingi sana kwa sababu tunajua sisi tupo kama timu, umeona? Kwa hiyo kama timu tunakuwa tunajiorganize, tunapanga mikakati mingi. Kwa hiyo when time comes utaona kila kitu kitakuwa hewani. Yeah.
Unamwandaje kisaikolojia, kwa sababu tunajua muziki sasa hivi bwana sio, yani muziki sio lele mama, sasa hivi muziki ni vita. Muziki ni vita. Sasa unamwandaje kijana wako kisaikolojia ili aweze kupambana na industry ya sasa hivi ya kisasa?
Hilo swala kwa sababu swala moja, unajua kisaikolojia lazima uwe mtu unakaa naye mara kwa mara, kuwa naye mara karibu sana, sawa? Ili mradi kumuendo kujua jinsi gani ya kuorganize vitu vyake na kuendelea, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi industry ni ngumu sana, umeona? Wasanii ni wengi, kuna competition kubwa sana. Kwa hiyo lazima tunakaa naye tunamwambia bwana, hebu angalia sasa hivi tunaelekea huku, hebu angalia, tafuta njia nzuri, twende huku, twende huku au twende huku, umeona? Vitu kama vile. Kwa hiyo tuna hivyo.
Alright, okay. Tutapiga story nyingi sana kwa sababu ndo kwanza picha linaanza, yani kama movie ndo linaanza sasa hivi au vipi? Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika pale Uni Media, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia ukigusa kengele na kutana notification utakuwa umefanya jambo la kisasa. And this is how we do, not a chance this a day. Back on point, kama kawaida tunapiga story na FICE, lakini pia amekuja na meneja yake, producers wawili wako hapa, tunapiga story nyingi sana. Okay, mzee FICE, naomba niambie changamoto ambazo unakutana nazo kama msanii, na kwa sababu ndo kwanza unaibuka sasa hivi watu wanataka kukujua, labda changamoto zipi ambazo unakinzana nazo sana?
Aisee, wenyewe Waswahili wanakuambia kwamba bila changamoto hauwezi ukaona ukuaji wako. Lazima ukutane na changamoto, lazima ukutane na mambo mengi ili ujue jinsi gani unakuwa na vitu gani unavyovifanya. Lakini katika changamoto zote ambazo nazikabili naziona hazina ukubwa sana kama changamoto ambayo ninayo kichwani. Unajua ni ipi ndugu yangu?
Changamoto gani?
Hakuna kitu kibaya kama ufanye kitu ambacho wazazi nyumbani hawaelewi au hawapendi au hawathamini unachokifanya. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo kwangu ilikuwa inani stress sana, lakini nashukuru Mungu kwamba mpaka wazazi wameelewa ninachokifanya, basi hakuna tena changamoto nyingine ambayo itanifanya ini stress zaidi ya ile. Kwa hiyo vyote unaona ni vitu vya kawaida, kwamba ni kawaida kwa binadamu yote lazima kupitia vitu kama hivyo.
Au vipi?
Yeah man.
Labda ukisikia mtu anakwambia FICE anaimba muziki alafu sisi bado mtaani hatujamuelewa, yani hatujui anaimba nini.
Yeah man.
Ile kitu kwako inakuwa inakaaje kaaje kichwani, kuvurugi sana.
Hapana, hapana. Kwa sababu gani nakwambia? Kwamba sisi binadamu kwamba kila mtu ana kitu chake ambacho anapenda. Sio kama huyo mtu anasema mimi anachokifanya akiendi kinaenda, ila anachokifanya mimi yeye akielewi, lakini muziki anapenda na muziki mingine pia anasikiliza. Kwa hiyo nachukulia ni maono yake au ni hisia zake mpaka yeye mwenyewe ameamua kufikiria kitu, kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo kawaida, kawaida kwa binadamu.
Kawaida sio?
Yeah.
Hamna producer ambaye ushawahi kumfuata unataka kufanya naye kazi alafu akakuzingua?
Wapo.
Kama nani labda? Usiogope kutaja, taja tu. Tunataja bwana, sisi tunajilipua tu kwa sababu tutafanyaje sasa? Si ndo tushaamua kuingia kwenye biashara hiyo. Tunajilipua tu bwana, Aba alinizingua, bwana mimi nilienda kwa Moko akanizingua. Unajua nani producer gani ambaye ishawahi kukuletea miaisho mpaka ukakata tamaa na akakuvunja moyo kabisa?
Hapana, unajua katika haso zangu au katika mizunguko yangu, maproducer wakubwa ambao watu wanahisi kuwa labda wana roho hizo, Kwangu mimi hawajawahi kunifanyia kitu kama hiko. Lakini labda ni hao wenzangu na mimi tu, labda kwenye wote tuna hustle, lakini utakuta mtu anakufanyia kitu ambacho unaona si kwa nini yeye afanye hivi yani, unajua? Ya, lakini kwa producer mkubwa yote hajawahi kunidisappoint. Sijaona bado, sijaona.
Au vipi? Nimeona kuna ngoma ambayo umefanya na Mocco Genius.
Moko. Mambo ya pwani bara Tanga, kifuani dodo changa, mambo fulani ya
Yeah, nifanya na Moko.
Ulipata ugumu gani ama ulimfikia vipi Moko labda?
I say Moko, da, say Moko nilikutana naye kwa Mr. T Touch, nilikuwa na mshikaji wangu fulani hivi anaitwa Gangster G Star. Yeah, mwanangu. Yeye ndo aliniconnect na Moko, yeye ndo alijuana na Moko. Kwa hiyo tulikutana kwa Mr. T, akanitambulisha Moko, huyu mwanangu anaimba. Sababu Moko yeye anafanya muziki mwingi sana, yeye muziki wake wa kuimba sana kuliko wa hip hop. Ila mwana ni mshikaji anafanya hip hop. Umeona? Kwa hiyo akaniconnect na Moko. Mwisho wa siku tukawana tuna chat nini, blaza bwana, unajua tunataka tufanye kazi, tufanye kitu nini maana hivi mara vile. Basi poa, tokea studio nini, unajua zile. Mpaka tunakuja tunafanya kitu na nimefanya naye kazi nyingi sana Moko kuliko maproducer wote.
Au vipi?
Yeah man, fanya kazi nyingi.
Okay, uzuri wa Moko na tofauti na maproducers wengine ambao unawajua wewe, utofauti wao uko vipi kati ya Moko na maproducer wengine wote ambao umeshafanya nao kazi na labda ungetamani kufanya nao kazi?
I say katika maproducer ambao nimefanya nao kazi, ambao tumefanya chemistry nzuri, tumefanya vitu vizuri ambacho mpaka mwenyewe nimeridhika. Yaani sana sana ni Lizer na Moko. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ya, kwa sababu Lizer kama Lizer unafanya naye kitu, unajua mimi napenda napokosea uniambie mdogo wangu hapo, hebu hapo badilisha, hebu fanya kitu hiki. Yaani mnakopa mnafanya kitu kwa pamoja kuliko producer ambaye anakuambia fanya, unafanya, brother nimemaliza, basi poa, fresh imeisha. Kwa hiyo unakuta kuna vitu natamani kama kuna kitu hakiko sawa lakini mbona niambii, unajua? Lakini ukikaa na Moko na Lizer, vitu vingi sana unajifunza, vitu vingi sana unaona. Yaani unapokosea unaona na unajifunza, kesho unafanya kitu kizuri zaidi ya kile. Ni watu ambao napenda sana kufanya nao kazi, najisikia huru sana. Yeah.
Okay, manager, mimi najua kuna umekuwa ukiambatana naye mara kwa mara kuelekea kwa maproducers, lakini pia kuelekea studio kufanya kazi, lakini pia ukisimamia kazi zake ipasavyo, si ndivyo?
Ndio.
Okay, labda unaambie utofauti ambao unauona kati ya maproducers wengine, kati ya Mocco Genius, kwa sababu Moko ndo mtu ambaye ameniambia amefanya naye kazi nyingi sana. Kati ya maproducer ambao amefanya nao kazi Moko na au akina T-Touch, akina Abba, akina Lizer, maproducers wengine, utofauti wao uko wapi labda?
Kwanza utofauti upo tofauti mwingi sana, ila sasa kitu kimoja, kwa mfano ukiangalia labda ule umri wa nani wa Moko, ile level ile, sawa, hata na msanii wangu hapa kama kidogo inakuwa inaendana hivyo, umeona? Kwa hiyo hata ule ufanyaji kazi ule anakuwa yuko huru sana, umeona? Pia kitu kingine, Moko uzuri wake bana ni mcheshi, sawa, mcheshi, yuko peace sana, umeona? Kwa hiyo inakuwa inamletea msanii wangu kuwa huru sana kufanya kazi vile anavyojisikia, umeona? Yeah, iko hivyo. Yeah.
Haina noma. Sasa kabla sijarudi kwako mzee, nimalizane na maproducer wanipe kwanza, tumalizane na mjadala wetu wa utofauti wa maproducer uko vipi, si ndio? Au unajua maproducer takriban wote sasa hivi ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ambao wanafanya aina tofauti tofauti za muziki. Okay, Mocco Genius ndo msanii ambaye amefanya kazi nyingi sana na msanii wetu hapa ambaye tuko naye sasa hivi. Unaonaje tofauti kati ya Mocco Genius, Lizer, labda S2kizzy na maproducers wengine, tofauti wao uko vipi labda?
Yaani labda nijaribu kulijibu hili swali kutokana na kitu ambacho yeye mwenyewe Mocco Genius aliwahi kukiongea kwamba, na nimependa ile kauli aliyosema kwamba yeye amdharau mtu ambaye anaenda naye kufanya naye pale kazi. Tofauti na producer mwingine, wewe msanii gani fulani unatokea wapi hivi na hivi, ushawahi kufanya kazi hivi, labda anakuchukulia wewe ni underground. Kwa hiyo atakutreat yeye anavyotaka yeye kwamba ufanye kazi yake umalize uondoke. Lakini yeye alisema kauli moja kwamba mimi siwezi nikajua wewe kesho utakuja kuwa nani. Kwa hiyo siwezi nikakudharau wewe sasa hivi, au mimi siwezi nikakufanyia wewe kazi yako sasa hivi ninavyotaka mimi. Hapana. Mimi wewe ndo unakuja kunilipa mimi. Kwa hiyo kazi unayotaka wewe uifanye, unataka wewe iwe vipi? Kwa hiyo anakupa sana uhuru, wewe unataka iwe vipi? Yeye ni producer sawa, ana play part yake, lakini na wewe anakupa uhuru msanii, hem fanya hivi. Kwa hiyo na mimi kile kitu wakati siku tunafanya ile kazi, nilikuwa nimejifunza kitu kimoja kizuri sana na kikubwa sana ambacho namshukuru sana, yani ni mtu mmoja ambaye yuko cool, yani yuko peace sana, yani ana kama kuna sehemu moja tulienda, siwezi nikaisema, lakini kuna tofauti ulikuwepo kabisa, yani ilifikia hatua tulifukuzwa, yani kwamba abaki yeye msanii mle ndani afanye ile kazi.
Sasa sehemu gani?
Umeona?
Sehemu gani sasa tunataka tujue sehemu gani hiyo?
Bana, hiyo sehemu wazungu kuna terminology wanatumiaga wenyewe, wanasemaga yani ni confidential flag issue. Yani ni taarifa fulani ambayo sio vizuri kuisema, sipendi kusema, ni kiofisi sana, lakini Ni kitu kimoja.
Ni ya kiofisi sana.
Kwa hiyo Moko hana kile kitu. Wewe nani? Ah, huyu msanii wetu ni producer. Okay, ah, okay. Ameamini kwamba sisi tumeenda pale, tumempeleka, huyu ni mshikaji, ni mwanetu, tumetoka naye. Kwa hiyo anajua na sisi tunaenda kujifunza pale kupitia yeye msanii, kupitia yeye producer anamfanyia kazi.
Au vipi?
Tunaona anafanya vipi kazi na imetuongezea hata sisi.
Au vipi?
Yeah.
Sasa kuna ile hide my ID please. Ndo aliyoficha ndugu yangu hapa. Sasa nataka nione na kwako, je, iko hiyo utofauti kati ya maproducers wote ambao unawajua wewe, nikimaanisha akina Mocco Genius, Liza, Estukiza, akina Abba, akina T-Touch, akina nani tena maproducers wengine wote ambao unawajua wewe, labda M Records yule anaitwa nani yule msanii ambaye anafanya kazi kwa Master J, anaitwa producer gani yule anaitwa?
Ambaye yupo sasa hivi au?
Daxo, ya Daxo Chali. Utofauti ambao upo kati ya maproducers wengine ambao unawajua wewe, maproducer wote labda kwenye muziki wa Bongo Flava, ni utofauti gani ambao unaona?
Utofauti upo mkubwa sana. Unajua kuna kitu kinaitwa ushirikiano pamoja na uhuru. Umeona? Kuna baadhi ya maproducer ukienda, mimi ndo nimeanza kazi. Umeona? Nimeanza, nimechonga beat, umeona, mpaka naimaliza. Muda mwingine tunaandika ngoma, tunaenda kule tunaenda kuingiza tu vocal. Umeona? Aifanyie mastering, afanyie mixing, ni kama hivyo. Umeona? Ila sasa mimi ambaye nimeanza naonekana sio kitu. Umeona? Mimi kuna muda mpaka nikafika disappointed kabisa, nasema da, mimi muziki mwanangu basi. Tulienda sehemu kama mwanangu alivyokuambia, hide my CP.
Hide my ID please.
Umeona kama hivyo, umeona? Hata tulipoenda kule mwanangu ilikuwa mimi nimeanza kazi. Sasa unajua unamwona mtu kabisa akitoa kile kitu anasema blaza, hapo ungefanya hivi laza ingekuwa nzuri. Umeona? Lakini mtu hataki kusikiliza wewe, umeona? Oa, mimi ndo producer au producer? Wewe umetoka huko kuja kwangu mimi kwa sababu unajua mimi nipo juu. Sasa ile inakuwa sio. Ila mtu kama Moko, umeona? Na watu wengine wengi wengi, ila sasa unajua kwa sababu kutokana na swali lako ilipo base ni hapo, inabidi niishie hapo hapo, ila kuna wengi tu ambao wana ushirikiano mzuri. Umeona? Appreciate.
Noma mzee. Sasa kazi inarudi kwako bwana FICE, inabidi tuimbe sana. Yaani sasa hivi inabidi tuimbe sana mzee. Tunaanza na ngoma ipi? Kwa sababu na track nne afu kabla hujaingia kwenye zile acapella ndogo ndogo zile.
Yeah.
Tunaanza na track gani?
Ipo track yangu ya the best sana nilifanya kwa mapenzi makubwa sana. Nitazoea.
Na lazima msanii awe na ngoma yake bora. Anaweza kana nyimbo hata 50, lakini kuna nyimbo moja ambayo lazima ataichagua kuwa the best kwake. Sasa kwako ndio hiyo hapo Nitazoea, si ndio?
Yeah, Nitazoea. Naipenda sana.
Haina noma, twende.
Kazini majanga tu, nyumbani ya kulaliki, aishi misukosuko. Hata yangu furaha wameshabeti, nimeshinda majuto, tena tambua pendo ni kitu cha thamani, yote nilokupa ukaondoka nyumbani na ukapoteza lengo, umeniacha rehani, nimebaki mifupa, sura ionekani. Yanatesa mazoea, mimi nitazoea mwaya, umenionea shida kuzoea haya haya mazoea, mimi nitazoea mwaya, umenionea, mimi nitazoea sawa.
Yeah man.
Okay, Nitazoea, si ndio?
Nitazoea.
Nitazoea. Wakati tunaandika Nitazoea, labda mawazo yako kichwani yalikuwa yanamlenga nani labda, kwa sababu tunasemaga muziki ni feelings, na ukishapata hiyo kitu kichwani lazima mawazo yako yadondoke pale. Ulikuwa unamlenga nani labda wakati tunaandika Nitazoea?
Yeah, nahisi ni idea, lakini katika idea kwamba binadamu hakuna mtu ambaye hajaguswa kwenye mapenzi. Lazima mtu afurahishwe kwenye mapenzi, lazima mtu aumizwe kwenye mapenzi, lakini unajikuta unatengeneza kitu ambacho kilishawahi kuwa kwenye hisia yako. Kwa hiyo tunaweza tukafanya poa zaidi.
Au vipi?
Yeah.
Nitazoea, sasa hivi umeshazoea, meneja wako ashazoea, kwa sababu mapenzi si ndio yako hivyo?
Ndio.
Meneja amezoea bwana. Okay, track nyingine?
Yeah, track nyingine Ongela.
Ongea.
Ongela ambayo nimefanya kwa Bob Maneke. Yeah.
Okay, twende kazi.
Yeah.
Kama heshima nilipitiliza, na langu pendo nikajimalizaga, kachunga skendo nisije kumiza, sababu yako wewe
Sikuwa na nyendo nikajituliza, viapo vya upendo tukavimaliza, na langu pendo likajaniliza. Shukurania wai umekwenda mbali, midhoofu hali, moyo wangu cheche umechochea. Leo chumvi kwa sukari, jangwa kwa bahari, juu ya maji vipi nitatembea? Kweli majuto ni mjukuu, na penzi ushaweka kutu, ama mimi sina umaarufu na moyo kausurubu. Kweli majuto ni mjukuu, na penzi ushaweka kutu, ama mimi sina umaarufu na moyo kausurubu. Hongera kwa kuona sina thamani, sina thamani mama. Hongera, siku moja nitapona, nitapona pona. Hongera kwa kuona sina thamani, sina thamani mama. Hongera, siku moja nitapona, nitapona pona.
AM Records.
Yeah. Kama heshima nilipitiliza, na langu pendo nikajimalizaga, kachunga skendo nisije kumiza, sababu yako wewe. Sikuwa na nyendo nikajituliza, viapo vya upendo tukavimaliza, na langu pendo likajaniliza.
Of course nadhani kuna msanii ambaye lazima alikuwa role model wake wakati anaanza kuimba. Yupo, hawezi kukosa. Nani?
I say, ya hiyo ni kawaida kwa msanii kwamba lazima kuna mtu fulani waga unamwangalia sana, unapenda anachokifanya, unatamani ufanye kama yeye, lakini uongezee na vitu vyako. Waga napenda sana Jux. Jux nampenda sana, napenda sana Marioo. Ya hao ni watu ambao nawaangalia sana katika muziki wangu.
Kwa nini Jux na Marioo?
Ya ni vitu ambavyo yani sikuficha, yani mimi napenda kufanya kitu ambacho napenda. Ya napenda anachofanya Jux, napenda sana anachofanya Marioo. Kwa nini na mimi nisifanye kama hao lakini nikafanya kivyangu? Ya waga nakuta nafanya vitu kama hivyo lakini nafanya vitu vya kwangu.
Marioo alikuwa ni mwandishi kabla hajatoa hit song yake ya kwanza kabisa. Alikuwa anaandikia watu nyimbo, anawapa wasanii wanaimba, afu zinaenda hewani, alikuwa anapata airtime kivile. Lakini alivyoona bwana muziki umekaa hivi, umekaa hivi, akaona kabisa kuna soko ambalo anaweza akapita, akaamua kutoboa huko. Jux ameanza muziki buff, akabutua. Au vipi? Labda hatua zipi ambazo uliona wanazifanya wale watu kaamua na wewe kupita kwenye njia hizo, ama uliamua kuchukua njia zako kwa staili yao wao wanaifanya?
Ya kwanza, cha kwanza kabla ya vyote, mi napenda sana kuandika, sio si. Waga napenda sana kuandika, hata ukisikiza nina nyimbo nyingi. I say nina demo nyingi sana. Napenda sana kuandika. Na pia natamani sana kuandikia watu wengi, lakini bongo unajua bana, mtu fulani, blaza na nyimbo yangu nimeandika naomba ufanye kitu. Mimi nani ananijua nani? Nishawahi kufanya kitu gani ambacho mpaka labda yeye nimpe kitu aamini kwamba kinaweza kufika sehemu. Lakini kabla ya hapo before naandika vizuri sana. Naweza sana kuandika. Lakini waga mi blaza mimi napenda muziki mzuri siku zote. Napenda sana muziki mzuri. Napenda kusikiza muziki lakini napenda sana muziki mzuri. Marioo anafanya muziki mzuri ambao ukisikia unasikia kabisa huu ni muziki, yani ni hisia, huu ni muziki. Jux anachofanya ni muziki na ni hisia. Na ukimwangalia kama Jux yupo kwenye muziki wa dunia yake mpaka leo. Yaani ukimwangalia Jux tangu anaanza kuimba Jux ana muziki wake ni mmoja tu. Mwingine akifanya labda anafanya kwa ajili ya watu fulani, lakini na muziki wake na ndo dunia yake Jux, na imemfanya Jux amekuwa Jux mpaka leo. Kwa hiyo kwa nini na mimi nisifanye kama wao? Kwa nini na mimi nisingiwe na wivu? Mimi binadamu bwana, unajua? Lazima na mimi roho niume. Kwa nini inabidi na mimi nifanye kama wao ili mradi nifike sehemu fulani.
Au vipi?
Yeah.
Okay, track number 3. Nyimbo gani?
Na hiyo inaita Nikuite Nani?
Nikuite Nani?
Nikuite Nani? Nikuite Nani?
Sio Jux, sio kweli Nikuite Nani?
Hapana, hapana.
Okay, twenzetu mzee.
Yeah, hii nyimbo kiukweli waga nilivyokuwa naifanya sikuiona ukubwa wake, lakini jinsi watu walivyopokea na watu wanavyoipenda kuisikia inanifanya na mimi nione kumbe ni kitu kikubwa sana ambacho nimefanya. Ikizingatia kuna mwanangu mmoja ndo Mr. UK, waga anaielewa sana hiyo ngoma.
Alafu Mr. UK nimesikia unamuita ndo mshikaji yule pale.
Ni mwanangu sana.
Tapiga naye story mshikaji Mr. UK, jina kubwa hilo bwana. Okay.
Okay. Mambo ya pwani bara Tanga, kifuani dodo changa, mambo fulani ya kijanja, mikwako sitoki, sauti fulani ya kinanda, kwako sina ujanja, na hapa sitodanga, mikwako sitoki, na wasijezua kiki uvunje pendo langu, wakakufanya ukakimbia,
Tena utunze imani, pendo langu lisiungue. Ogopa wafitini, kaa mbali nao, usijifanye nikakonda, kuziba pengo shida, chonde maumivu yasikie. I don't know that, I don't know that, oh, I don't know that, I don't know that. Oh baby, oh baby, oh baby, oh sweetie, oh sweetie, oh sweetie, oh baby, oh baby, oh baby, oh sweetie, oh sweetie, oh sweetie, oh. Ama nikuite nani? Ama nikuite nani? Hey, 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 sema, sema. Call me music, she call me music.
Moko.
Mambo ya pwani bara Tanga, kifuani dodo changa, mambo fulani ya kijanja, ni kwako sing'oki, sauti fulani ya kinanda, kwako sina ujanja, na hapa sitodanga, ni kwako sitoki, na wasijizua kiki uvunje pendo la
Bwana ladha ya muziki bwana, melody bwana. Au unasemaje? Yaani muziki ni melody. Na of course kama talent mzee unayo.
Yeah.
Mafanikio yako sasa hivi tangia umeanza muziki labda so far so good. Tusianze na wewe manager, nataka ujibu hilo swali alafu wewe ndio uje kulimaliza kwa style yako. Manager, mafanikio ya msanii wako mpaka sasa hivi labda mafanikio yake ya muziki yamefikia wapi?
Tunashukuru Mungu kidogo. Unajua siku zote unapolianza jambo ukawa upo serious nalo kabisa, lazima unategemea kabisa kwamba lazima kutakuwepo na mafanikio, si ndio? Kwa hiyo tangia tumeanza mziki hadi fika sasa hivi tuseme kidogo tumesogea kama kwenye 60% hivi. Umeona? Yeah, tuko hapo.
Okay, FICE, unaona mpaka sasa hivi unaona uelekeo wako wa muziki, mafanikio yako mpaka dakika hii ulivyokaa hapa sasa hivi labda unajiona wapi?
I say sehemu napojiona ni Mungu ambapo amepanga niwepo, lakini ikiwa kama ni mapito ya kupita ili mradi niweze kufika sehemu fulani. Lakini mafanikio niliyopata, kitu cha kwanza kubwa ambacho najivunia, I say mimi ni mtu ambaye nilikuwa nagombana sana na familia yangu swala la muziki. Lakini mpaka leo mimi yani ni mkubwa wangu, mzee wangu anakaa anasikiliza, I say kitu cha mwanangu nasikiliza. Labda nipo kwenye interview, mwanangu nakusikiliza, unajua ni kitu ambacho na feel proud kwamba I say nimefanikiwa, kwa sababu watu wengi sana wanafeli muziki kwa changamoto hii kubwa ya wazazi. Lakini kwangu mimi kwa nimefanikiwa kwamba wanaelewa ninachofanya, pia wananifuatilia na wananipa moyo kwa labda kesho mwanangu pambana, usichoke, pambana. Lakini kitu cha pili ambacho naona ni mafanikio kwangu kwamba nashukuru nimejua vitu vingi sana. Before nilikuwa ni mtu ambaye nawaza kwamba I say nitarekodi vipi, nahitaji kufanya production kubwa, lakini nimeweza. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio. I say nitapata, inaweza nikapata vipi interview labda radio, labda kazi yangu labda isikike, lakini kazi yangu imeweza zimesikika. Kwa hiyo naona ni vitu najiona ni ukuaji wangu nauona. Kwa hiyo nashukuru pia kwamba hata watu ambao nawatengenezea hiki kitu nao wanaelewa na wanapenda, na kila siku waga hawachoki kunipa moyo na kuniambia kwamba bado yani upo njiani kufika safari yako. Kwa hiyo usichoke kupambana na usichoke yani usisimame, endelea kumove. Yeah.
Alright, producers, wakati tunasubiri anajiandaa kuimba nyimbo ya mwisho sasa, tumbless na neno moja labda. Kitu gani ambacho ungependa kumshauri FICE wakati ndo anaendelea na harakati yake ya muziki sasa hivi na ndo kwanza safari yake inaanza kuchangamka, yani kama maji yako jikoni anachemka sasa?
Ai bwana, mimi napenda kumpa ushauri kwa kulifaa. Kuna movie moja hivi bwana, waga mimi wananionaga mtoto kuangalia hizi animation movie. Kuna movie moja hivi inaitwa The Lock Dog. Ile movie of course ni animation ya vikatuni, ila inaelezea maisha yetu ya sisi ya mziki, kwamba kuna kimbwa fulani hivi kilikuwa kinafanya mziki, alafu hapo kijijini kwao yule baba yake alikuwa hataki afanye mziki, yeye anataka awe mlinzi wa kilinde kile kijiji. Lakini bahati siku moja hivi akaja kusikia kuna nyimbo fulani hivi inapigwa katika mziki, akaja kumsikia yule ambaye anaimba, yani kama kikochi kwetu tuseme msanii wetu mkubwa anaimba afu anatoa ushauri kwa wasanii wadogo. Alikuja kumwambia kwamba bwana, yani kama umeamua kufanya kwa kitu usikate tamaa, fanya no matter nani atakwambia acha. Kama umeamua kweli kufanya kwa kitu kifanye, yani don't stop, endelea mpaka pale itakapofikia. Kwa hiyo ni kikubwa, yani namwambia tu asikate tamaa, kwa sababu kama mimi binafsi pia nimeamua kuingia kwenye production, kuna changamoto nyingi hata huku kwetu, lakini sitaki kukata tamaa.
Sure.
Yeah, iko hivyo.
Bwana mzee, ni kijana wako FICE na ni mtu wako wa karibu sana, of course unamsaidia kwenye kuandika ngoma na unakuwa naye studio na issue kama hizo. Nimeona mpigia back vocals. Ni kitu gani ambacho ungependa kumwambia, labda kumshauri kama kijana wako, kama mtu wako wa karibu, lakini pia kama rafiki wako ambaye upo naye muda mwingi sana kwenye ufanyaji wa kazi?
Mimi kikubwa ambacho nakiona, unajua kwenye kitu chochote ambacho nakifanya, hata wewe, hata mimi, kikubwa mwanangu, umeona, nataka mimi aende. Yani kwamba kuno, yani first thing is to know your value. Umeona? Kujua tu thamani yako. Kama mimi kuna muda nilikuwa nahisi kabisa mimi napiga tu beat ili mradi nisikilize mwenyewe. Ila mwanangu alikuja akaniambia, "Hii, wewe mbona vitu vimenyoka hivi? Unajifungia chumbani ili weje?" Unajua, yani kwamba nilikuwa nafanya muziki ule napenda tu, umeona? Tukatoka nikaona kama vile ananilisha matango polisi, naelewa. Sasa ile tukatoka tumeenda studio kubwa, umeona? Nikamsikilizisha producer, alikuwa nakumbuka kazi ya kwanza alikuwa na Liza ile bado lakini hatuja release, umeona? Liza tukamwambia bwana kazi yetu hiyo hapo, nataka tupige beat upya. Akasema, sasa mbona beat imenyoka hii, beat tupige upya ya nini? Umeona? Akasema, kumbe, ila nikaja nikagundua kumbe mimi sikujua nini thamani yangu, value yangu kwa sijui. Kwa mwanangu namshauri sana kwamba value yake haijue, umeona? Kwa sababu unajua muda mwingine unaona kabisa huyu mwanangu hapa disappointed, umeona? Ila sasa unafanya nini? Unafanya anachokipenda. Leo aidha kwamba jamaa apenda movie, basi unatafuta movie kali, mwanangu oa. Angalia hii mwanangu. Kija akishakuwa sawa unamwambia mwanangu, tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, natoa ngoma kali. Ila mara nyingi tukiwa na stress tunatoa vitu vikali. Naelewa hilo swala. Yaani hilo swala, I say.
Mzee, Instagram labda unaweza kukupata vipi?
Novex TZ, Novex Y.
Novex, taja tena.
No, Novex Y, yeah, Novex Y. Yes.
Mzee wa kazi producer Instagram
Instagram natumia official underscore flammable. Underscore flammable.
official_flama au vipi?
Yeah.
Sasa FICE bwana, bidi tuimbe tumalize ngoma ya mwisho alafu tumalizane, si ndivyo?
Yeah man.
Ngoma gani hiyo? Namba ngoma ya 4 hiyo sasa.
Zile nne zote nimekupigia ndugu yangu.
Ya 5 basi tu pesa.
Yaani ya tano nataka nifanye for love, kwamba wajue kwamba ni kitu ambacho nimekiandaa kwa ajili yao, ni kitu kikubwa na kizuri, naomba niwape tu angalau kidogo wajue kwamba nawapenda.